Kuingia ndani, lakini tuwaruhusu, tuwashukuru sana kikosi cha zimamoto. Heshima waliotupa ikija kufanywa bado Yanga ndio itakuwa wa kwanza. Najua baadaye zitafanyika nyingi hizo, ingawa kuanzia 2030, kwa sababu kwa maana ya kikombe hapa katikati hatukiachii mpaka 2030 kwenda mbele. I promise. I promise. Mtaniona kama mchawi leo nasema, lakini nakwambia mipango ya Yanga ilivyo hii, nakwambieni mimi kule silikuwepo, na mipango ya kule ilivyo, Yanga hawaachii kikombe hiki mpaka 2030. Transformation imeshakamilika hii. Wenzetu bado wanapiga ndani, wanapiga huku, kunafanyika kweli. Huku hakuna chupli huku. Huku kitu tunafanya transformation, tunakwenda. Imepitishwa, mpango ni huu. Wakati wa uwekezaji mtaona hela inawekwa ba, watu wanaona na bango ile tulishika pale ba, na hela na account tunaandika 0156 17 22. Ndio. Ndio. Huku hakutakuwa na uongo. Na hiyo ndio itakuwa tofauti sisi na wenzetu. Huku investment itafanya transformation ni proper. Na ndio maana hamkusikia mizengo mwanachama huyu kapinga, huyu kakataa, huyu kwenda mahakamani, sababu kitu kimefanyika kwa utaratibu. Kwa hiyo paredi za kwenye za water salute zitaendelea kufanywa na Yanga Afrika kwa miaka mingi ijayo. Nawaahidi. Nikifa leo mnitumie maneno kama ushahidi. Nawaahidi, najua. Na hapa nazungumzia mipango ya club, sizungumzii chupi, mipango na mikakati endelevu. Yanga wana kitu wanaita rolling strategic plan. Rolling, unajua maana rolling? Endelevu. Yaani inaendelea ile. Lazima uwe kile kitu kinaendelea. Huwezi kupanga mipango ya muda mfupi. Nilisema siku moja hapa mkaninukuu vibaya wengine, narudia. Mimi kwa macho yangu, kwa uelewa wangu wa football ya nchi hii na naizijua vilabu, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Nakwambieni leo, shikeni maneno yangu haya. Mara bibi yangu alikuwa anasema nikifa wachunga mbuzi watakuja kunihadithia. Wachunga mbuzi mara nyingi hupenda kupeleka malisho yao pale makaburini. Sasa wakati wanapeleka malisho wanapiga story pale. Bwana Yanga kawa bingwa Afrika. Mimi lakini nimekufa, si nitakuwa nimesikia. Wachunga mbuzi watakuja kunihadithia Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika nchi hii. Sisemi mwaka huu au msimu ujao au wa 2024, lakini nakwambieni kwa mipango iliyopo Young Africans inakwenda kwa klabu ya kwanza. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans akirudi na kikombe cha Afrika. Halafu ni bahati tu mbaya hamujui wa Tanzania wengi. Yanga 1969 imekwenda kucheza na Asante Kotoko, imepigwa mechi patilo, mechi tatu Dar es Salaam, Kumasi, kwenda mpaka Addis Ababa, marudiano bila bila na Asante Kotoko. Refa akabidi shilingi rushwa. Wale wenzetu wana uzoefu wa mambo ya kurusha shilingi, yule mkaanza kushangilia shilingi iko juu. Yanga akakosa kuingia semi final. Even 1973, yani matukio yametokea mengi. Wanasema wenyewe wataalamu, kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975, 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakuwa kucheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yaani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico.